Sema
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
concentration back up. Twasema Baba, tunasema
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
ipokea
Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
Baba, pokea, oh, pokea oh, hakuna, oh, hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna wangu. Oh, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Father. Fungua tu kinywa chako dakika moja, mwambie Bwana ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante. Mwambie tu Jehova ni asante. Mwambie Bwana Yesu ni asante. Mwambie tu Yesu ni asante. Ni asante kwa siku ya leo. Ni asante kwa kuniruhusu niingie katika nyumba yako. Mwambie Bwana tu ni asante. Naomba Roho wako aseme na maisha yangu. Mwambie Bwana, naomba neno lako liseme na mimi. Mwambie Bwana, naomba neno lako linihudumie. Mwambie Bwana, neno lako liniponye. Mwambie Bwana, naomba neno lako linifungue. Mwambie tu Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu maana anaweza. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. Amen. You can have a seat please. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie.
Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote.
Oh.
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie,
Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Jehova yeye anaweza. Atakushindia Yesu, mwambie. Oh, atakushindia Yesu, mwambie. Oh, mwambie.
mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote.
Mwambie.
Yesu mwambie, atakushindia.
Oh.
Yesu mwambie.
Thank you, thank you, thank you. Kanisa, naomba tu appreciate waimbaji na wacheza vyombo kwa makofi yale mazuri, kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mungu uzima wabariki, awatunze na watende mema. Kazi nzuri mnafanya, hamtasahaulika kwa ufalme. Mungu uzima wabariki na watende mema. Basi kwa wageni na wenyeji, kwa mtazamaji na ule msikilizaji pale nyumbani, pale safarini, popote pale unatufuatilia, hiki ni kipindi cha Neno Lililo Hai. Nipewe sauti nzuri ya kufundisha na itakuwa vizuri na Mungu atakutenda mema my son. Kila mmoja au kila mtu anapenda kuishi maisha mazuri na kuishi vizuri, si ni kweli? Kila mtu, kila mwanadamu unaona kwa hii dunia, hawe amefanikiwa awe hajafanikiwa, kila mmoja anatamani aishi maisha mazuri, maisha ya baraka, maisha ya afya, maisha ya kufurahia na maisha ya kupata breakthrough. Lakini inakuanga sometimes gumu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nianzie sana sana na mtu ambaye destiny yake ni kubwa kule mbele. Yaani hakuna kitu anapatanga bila vita. Hakuna kitu huingia kwa maisha yake bila vita. Yaani wengine wakiingia kwa kazi, the chosen one lazima apigane vita. Wengine wakiingia kwa biashara, the chosen one lazima apitie vita.
Sure.
Hata kuwekelea kuku kwa mayai, utakuta vifaranga zinaliwa na mwewe, mara kuku imelalia mayai 10 zinaharibika 6, unabaki na 4.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Ehe.
Sababu wewe ni mteule.
Sure.
Shetani amepanga vita na wewe.
Ndio.
Ni kwa sababu anajua akikuachilia kidogo hivi, yale mambo utafanya, kwanza utaokoa watu wenu, namba 2, dunia nzima itasikia habari za Kristo.
Sure.
That's why the chosen one anapigwa day by day, day and night, unapigwa vita.
Yes. Ndio.
Yaani mtu ambaye ameitwa, amechaguliwa, si kuhubiri peke yake.
Amechaguliwa. Ehe.
Hata kuwa tajiri ni kuchaguliwa.
Ni kuchaguliwa.
Hata kupata ndoa nzuri ni kuchaguliwa.
Ni kuchaguliwa.
Hata kupata visa uende ng'ambo ni kuchaguliwa.
Ni kuchaguliwa.
Sasa shetani anajuanga akifanya mistake ya kukupatia nafasi uendelee, ataibika pakubwa sana.
Yes. Ehe. Sure.
That's why unapigwa hata ukilima mfua inapotea. Yaani wewe hujawahi ona mambo yako lazima ung'ang'ane. Hujawahi ona hata kitu kidogo tu lazima ung'ang'ane. Haujawahi ona umepata mtoto na uko nyumbani mpaka unashindwa. Kwani why me? Yaani mnasoma umepita na true colors, lakini upatangi kazi. Na kuna wengine walipata mandi na mandi plus na mandi minor na wako kazi nzuri za ofisi, ila wewe ulipata C plus, B na B plus na mae minor, ati unang'ang'ana. Vita. Lakini atukuzwe Jehova kwa ibada ya siku ya leo, kwa madhabahu ya Jehova, dhabihu ya mwanakondoo Jesus Christ.
Yes. Ndio. Yes. Jesus Christ.
Shetani ameamua vita na wewe sababu anajua you are the chosen one. Lakini leo nataka nikupatie answer sababu uko na maswali ndani ya moyo wako. Why me? Mbona napitia hii? Mbona siendelei? Mbona siinuki? Mbona naokoka? Mbona narudi nyuma? Usirudi nyuma, usi give up, usilale kwa kiwanja ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hata afya yenyewe ni shetani anawapiga. Somo ya watoto vita ni shetani anapiga. Wewe unafanya kazi miaka nenda miaka rudi, wengine wanapata promotion, unaachwa hapo. Unashindwa ni nini inaendelea, sababu shetani amepanga vita na wewe. Lakini nimekuletea answer. Salimia jirani yako, muulize umepitia kama hiyo. So far so good. Wangapi wamepitia hiyo kitu nimetaja? Aya, aya, aya. Kwani ni kila mtu? Yaani hujaiona mtu anaenda anachukua loan, anakimbia anachukua nyanya kule Nakuru, ameacha nyanya kilo moja hapa inatoka almost 100 shillings. Ameenda na lori yake kule Nakuru, amechukua mzigo. Amekuja na mzigo, lori inapumua kule Soboiga, ruchwa, ruchwa. Ikiona Meru Town hivi, unasikia nyanya imeshuka inatoka 30 bob. Yaani mpaka unashindwa, kwani nilirogwa na nani? Nimekuletea majibu. Au hujarogwa, ni shetani ameamua kupigana. Kule Mungu amekuita, kule Mungu amekuwekea baraka. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. If you want to make in your life, the chosen one will have to struggle. Kwa sababu yeye si wa kawaida. Angalia siku ile Musa anasema tunachinjwa kwa sababu the chosen anatafutwa. Lakini tangaza leo kuna Mungu atakusaidia. Kuna malaika wa Mungu atakusaidia. Yeyote anaenda mbali, vita vyake havikuangi vya kawaida. Na unapigwa si kwa sababu una makosa. Kuna watu waliiba kama wewe vile uliwahi iba na waliendelea, hata hawakufuatiwa na Mungu wapigwa sababu ya hiyo wizi. Kuna watu walikosea kama wewe na walisamehewa na waliendelea. Yaani kuna mtu alikosea vile ulikosea na anaendelea na maisha na anaendelea kunawiri, ila wewe, hiyo ndio makosa ile kubwa shetani amesimama nayo usiku na mchana, sababu you are the chosen one. Sasa hatari ya the chosen, wengi wamekufa prematurely death, wengi wanaishi maisha sio yao, ni kwa sababu hawajapata madhabahu ya kusimama iwatetee. Soma habari za Daudi, ameitwa na Mungu. Daudi ametiwa mafuta. Angalia Utumishi wa Daudi maisha karibu yote ni vita, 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 vita. Angalia kijana yake Solomoni anapokuja, anatoa dhabihu ambazo hazijawahi tolewa na mwingine. Niambie ni wapi Solomoni aliwahi enda kwa vita hata siku moja? Solomoni hakupigana. Utajiri Solomoni aliyoupata hata baba yake Daudi hakuupata. Haleluya. Sababu alijua kuinua dhabihu zake kwa madhabahu ya Jehova. Kwa hivyo vita vinapokuja, mishale inapokuja, uganga unapotumwa, uchawi unapoinuliwa, maagent wanapotumwa, Illuminati na devil worship wanapoelekeshwa, madhabahu inainuka inasema hakuna kwa Solomon. Sababu sisi tukiwa madhabahu tumekwisha siba, tumeshiba dhabihu na sadaka zake. Solomon have peace miaka yake yote, mpaka wafalme wa mataifa mengine wanakuja, yani kuangalia utajiri, kuangalia maisha yake vile yalivyo mazuri, yamerembeshwa na Jehova. Kila mmoja unatamani kukaa kama Solomoni, kila mmoja hapa, kila mmoja hapa, lakini process ya kufika, sababu lazima uapply ujinga kidogo, lazima uapply ya kuambia common sense we sasa na masomo we sasa, tulia kidogo, kuna kitu nataka kutengeneza inaitwa madhabahu. Sasa salimia mtu, mwambie tumeanza, mwambie raise your altar. Praise God. Tutaanza na maandiko Samueli wa kwanza 4 mstari wa 4. Tutasoma Samueli wa kwanza tena 4 mstari wa 8 hadi 11. Tutamalizia na Marko 10:49 na 1 Peter chapter 2 verse 1, na itakuwa vizuri. Watu wengi wamekwisha pewa hata watu hupewa nafasi kwa hii dunia, unaona, nafasi ya kubarikiwa, nafasi ya kupata a good family, lakini kwa sababu ya vitu mbili huwa zinafanya watu wanyang'anywe hiyo nafasi. Number 1, kukosa madhabahu na dhabihu. Number 2, kuchezea madhabahu au dhabihu zako. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, kukosa madhabahu na dhabihu. Number 2, kuchezea madhabahu au dhabihu. Nitakugusia mfano wa familia moja walitamani wapewe neema ile ilikuwa na mitume. Waliitwa Anania na Safira. Walitaka, waliona wengine wanainuliwa, waliona watu wanatoa pesa, wanauza vitu vyao, wanapeleka kwa madhabahu, wakasema hata sisi tuombee, tuna shamba letu eka moja tutauza milioni 4, hiyo ndio bei ya kwetu na tutaleta yote hapa. Kwa neema ya maombi ya mitume Jehova akashuka. Haleluya. Shamba lile halikutoka milioni 4, likatoka milioni 7. Wakaambiana hatutapeleka 7, tutapeleka 5, tubakishe 2. Wakaenda kwa madhabahu raundi ya kwanza na roho nzuri na nia nzuri. Raundi ya pili wakakuja kwa nia mbaya na wamepunguza kile walikuwa wamesema. Shinda hatari ikaingia kwa maisha yao kupitia madhabahu, kupitia dhabihu. Kusa jirani yako, muulize, una madhabahu? Madhabahu yako yako na dhabihu? Muulize dhabihu zako. Zinakaa aje kwa Mungu? Unajua ni mzuri, ni mzuri. Unajua, wacha nikwambie, hapa hakuna mtu hataki maisha kama ya Solomon. Hapa hakuna mtu hataki kuwa milionea hata moja. Sasa problem ni hauna madhabahu baba. Unataka ubarikiwe, hauna madhabahu ya kukubariki. Unataka uinuliwe, hauna madhabahu ya kukuinua. Na kila mmoja unaishi kwa hii dunia. Nataka ufunguke masikio vizuri ya kiroho na ya kimwili unisikize. Boma ambayo umetoka ina historia.
Umetoka, maybe tukirudi nyuma sana, ni mama yako au baba yako walikuwa wameokoka. Tukienda kwa babu, hapa si wengi. Tukienda kwa yule alizaa babu, hapo mambo inakuwa ni ingine. Tukirudi hapo nyuma, walikuwa wala watu, walishikia shetani, walifanya ibada ambazo ni za kumtukuza shetani. Sasa na wewe umetoka kwa lineage ya hiyo familia. Umetoka kwa lineage hiyo familia ilitoa ibada za shetani, waliimba nyimbo za shetani, walipikia shetani, walifanyia shetani kila kitu alichoagiza, alipewa bila manunguniko. Sasa umekuja kwa Yesu, umesimama. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wacha nikuambie, kuna watu husema hivi, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, damu ya Yesu inanitosha, dhabihu tosha, itanikomboa na itanifungua na itaniondolea madhabahu zote za kishetani. Sikiza, wacha ujinga ya kiroho. Yesu alikufa tusamehewe dhambi. Habari ya wewe kubarikiwa lazima ushughulike. Mtu asikudanganye. Si umeokoka? Si uko na damu ya Yesu? Si umejazwa Roho? Si unaribashaika? Nionyeshe baraka. Yaani Mungu yeye alipe gharama ya Yesu, mwanao wa kipekee afe msalabani, usamehewe dhambi. Alafu tena afe msalabani akuja akujengee madhabahu. Alafu aje msalabani tena akuja akubomolea madhabahu. Sasa yako itakuwa ni gani? Na unasikia sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi ni tumiungu. So lazima kamungu kakuwe na madhabahu yake. Ndio wa connect na Mungu mkubwa aliye na madhabahu ya mwana wa kipekee Jesus Christ of Nazareth. Magonjwa mengine haijakataa kupona, ni madhabahu hauna baba. Promotion hujakosa, ni madhabahu hauna. Sababu madhabahu ya kwani yanasema hakuna. Kwa ile madhabahu umesema unaambiwa pokea, haupokei sababu wewe hauna dhabihu. Haleluya. Tusomee. Kuna watu walichezea madhabahu ikawaletea shida. Kuna watu walienda vizuri kwa madhabahu wakapata baraka. Tuingie kwa watoto wa Eli. Sababu watu wengi ile shida tunapata leo, kama mama yako, baba yako, si wengine walikuwa wa kanisa. Hata kuna ndugu ameshuhudia hapa akasema, wewe kama umekuja kwa kanisa kuja pata baraka yako, wacha kuongea sana. Haleluya. Laana hufuata kizazi nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Laana kiboko ya Mungu. Sasa hatujui mama yako alifanya nini, hatujui babu yako alifanya nini, hatujui waliongea mambo ya nani. Nini litakutenganisha na hiyo? Tusomewe
Kitabu cha Samueli wa kwanza 4 mstari wake ni wa 4.
Samueli wa kwanza. Ndio.
Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana akae juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi
Ndio. Yes. Ofni na Phineas ni watoto wa nabii, watoto wa kuhani, anaitwa Eli.
walikuweko huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
Twende polepole baba. Walikuwa pamoja na sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Ninataka jirani yako mchunge leo. Ukiona analala unamwambia ni madhabahu. Unamwambia ni madhabahu ya kwenu inakwambia ulale. Na usimuogope leo umepewa ruhusa na Reverend Jacob. Ukiona anafanya mwambie woi madhabahu. Mwambie ni madhabahu ya kwenu inakwambia ulale, usisikie hii. Pata opportunity au nafasi nzuri ya kutumika Shilo kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Lakini walianza kuchezea ibada, walianza kuchezea dhabihu, walianza kuchezea madhabahu, walianza kuchezea watendakazi. Haleluya! Kulikuwa na sheria za Mungu. Dhabihu ikitolewa, kulikuwa na nyungu kubwa au sufuria kubwa inagawanyishwa, kama miguu inang'olewa mbavu, hivyo hivyo inatumbukizwa, inachemushwa. Alikuwa na watendakazi ambao walikuwa wanatumia kubwa ndefu, kisha kwa hiyo nyungu anadunga nyama ya kwanza kutoa, hiyo ndio wataenda wakule. Wakaijua wakidunga Wanatoa wanasema hapo sasa. Lakini kisoma hapo mbele inasema hata walianza kuchezea watendakazi kwa nyumba ya Mungu. Wakaanza kula. Usifikiri imeanza leo kuona kwa ya mwisho uje nikufundishe. Sanza ya tatu ki yake iko chini, uje nikuinulie juu. Utajua mazoea ikaingia. Mzee wa kanisa, unaweza kaa kwa kanisa, ukae kwa madhabahu, mazoea iingie. Mpaka ukiona mama mjane, huyo ndio unasikia kusomea wa Korintho na Saburi na kumwambia nimekuja kufariji. Si hata mimi kuja unisomee. Kwani imeandikiwa wajane? Mazoea inaingia. Jioni ikiingia, wewe ni mtendakazi kwa nyumba ya Jehova. Unasema hakuna mtu ananiona. Unaingia unagonga Guinness mbili. Mazoea. Kuza jirani yako, mwambie mazoea. Unaona bwana yako ameenda kazi mbali na unaangalia unaona hatarudi wiki, unapata kama jamaa ya weekend. Mazoea. Na unashika ragi kwa madhabahu ya Jehova akisema nikolengai matuine, nikolengai. Ukiosha kanisa nikolengai matuine, ukiwa na mzee wa wenyewe. Watoto wa Eli walipokosea, nisikize please, unaweza kosea madhabahu na unaweza kosea ibada. Mungu akupigangi saa hiyo kama mwanadamu, anaendanga na kungojea kwa kiwanja ya vita. Kuna mahali utafika utahitaji Jehova. Kuna mahali utafika, si nguvu zako, si uwezo wako utakuwa unafanya kazi, ni neema na Roho wa Mungu ambaye amedumishwa na utakatifu wa madhabahu. Hapo hakuna amen mzuri. Hapo hakuna amen mzuri. Msichana akipita mzuri kwa kanisa amenona, wanagonga. Wanagonga, wanaambia hii mambo, you look how. Wa, wanagonga stick. Ukiona mtu anakugonga gonga hivi mkiongea anakupiga hivi, jiulize, ni nini anaamsha hapo? Ni siku gani unatarajia ya life na hadhi sigusane gusane, sikose instructions. Salimia jirani yako, mwambie kuko namna hiyo. Ate unagusagusa. Wewe sasa ungeniwekea mtu chapchapu hapa. Mimi sitaki mtu anakaa hivi. Uko sawa? Ama umegusaguswa uka extract. Haleluya. Ukiona mnaongea na bibi ya wenyewe, mnaongea, Bwana asifiwe. Wacha ni anakugonga hapa. Anakugonga mapacha, wewe sasa amekuja hapa wewe utaweza. Unamgonga hapa. Pa. Ate ni workmate. Unafikiri unagonga nini? Unagonga wapi? Power box supply. Na tukikutana kanisani Sunday, ni wewe tu Bwana Jehova ndakuambararia. Ate unajua kuna aina mingi za kuambararia. Kuna mtu anaambararia sababu amepata mpango wa kando. Kuna mtu anaambararia sababu amefanikiwa kuiba. Kuna mtu anaambararia Jehova kwa sababu mission yake ya ushaitani imeingiana. Si kila mtu anaambararia Jehova sababu Jehova ni Bwana. Kuna mtu anaambararia Jehova sababu aliiba na hakupatikana. Alituma message na hajaonekana.
Lakini ipo siku itafika katika maisha kama watoto wa Eli wakabeba sanduku la Bwana wakaenda kwa kiwanja ya vita. Wafilisti wakatokea pande ile na wana wa Israeli pande ingine. Na maandiko inasema kila walipokuwa wanatoka kwenda vitani, kuna watu walikuwa wameruhusiwa kubeba sanduku la agano. Soma maandiko. Siku moja Daudi wametoka kuchukua sanduku la agano. Linatereza, Mungu ni sijui vile anafanyanga kazi. Linatereza na jamaa hata si msherati, linatereza jamaa anashikilia zianguke alafu nakufa. Mpaka Daudi akasema hapa hii sasa isiingie yangu inaua watu. Ikapelekwa kwa Obedi Edom. Kuka jamaa akabarikiwa. Daudi akasema hapana, wacha sasa ikuche sisi tubarikiwe. Alafu kuna wengine wamepewa neema ya kulibeba. Hata wakiwa wametoa nyama kwa nyungu, akibeba hawakufi. Yaani hata wameanguka na wanakwaya na wakibeba hawakufi. Hata wameanguka na wandugu na wadada, wamecheza, wamekunywa pombe, wamevuta bangi na wamefanya nini hiyo ingine? Hiyo ina lesbianism. Na wanaligusa hawakufi. Kumbe kuna mahali linawangojea, mahali linafaa kuwatetea, hapo ndipo halitawatetea kwa mkono wa Wafilisti. Ukiona unafanya dhambi leo na Jehova akuulizi, si kwamba hajaona, si kwamba hajajua. Kuna mahali anakungojea msikilizaji, kuna mahali anakungojea mtazamaji, kuna kiwanja ya vita iko mbele yako.
Yes. Ndio.
Utakapoita Jehova hapo, hapo ndipo mambo itakuwa nyingine.
Yes.
Haleluya. Wakatokea kwa kiwanja ya vita. Sanduku la agano lilikuwa na nguvu, likiwa hapo power yenye ilikuwa inatoka ndani ya sanduku inaingia ndani ya wanaume. Haleluya. Akipeleka upanga hivi kuliko akate watu, mtu mmoja anakata wanne na watano. Sababu si kwa nguvu zake, ni kwa nguvu ya sanduku la Mungu. Lakini sasa kuna watu wamecheza na madhabahu na wamebeba sanduku la agano, wamefika kwa kiwanja ya vita. Na kuambia wapigana vita. Tusome hiyo mstari. Hiyo siku wakakufa. Soma hapo.
Tuendelee na mstari wa 5.
Ndio.
Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma.
Sanduku la agano la Bwana wakashangilia.
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania?
Walisema
Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana
Yaani maadui wanatambua sanduku la Bwana, ila waliolibeba wamelichezea.
limefika kambini. Ndio. Sure.
Tuendelee.
Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini.
Maana walisema goja, wao maadui wanajua Mungu ameingia kwa kambi, ila waliolibeba wajui kama Mungu ako kwa kambi. Tuendelee.
Wakasema, ole wetu, kwani alijawa jambo kama hili tangu hapo.
Wakasema ole wetu, ole wetu, haijawahi patikana jambo kama hili maishani mwetu tena.
Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio ndani?
Ole wetu. Unasikia Wafilisti sasa wameanza kusema, woi, nani atatuokoa?
Hao piga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani.
Yes.
Weni hodari,
Ni Wafilisti wanaambiana tukue hodari sasa na tukue na nguvu ya kiume sasa. Tupigane vita sababu hatuna wa kutuokoa.
msije mkawa watumwa wa Waebrania hao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao.
Fanyeni kiume na nguvu kabisa, mkapigane na wao.
Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa.
Wakapigana na wao, Israeli wakapigwa,
Wakakimbia kila mtu hemani kwake,
wakakimbia kila mtu kwa hema yake.
wakauawa watu wengi sana.
Sasa Israeli waliuawa watu wengi sana.
Maana katika Israeli walianguka watu 30,000
Maana katika Israeli, sikia, 30,000
wenye kwenda vitani kwa miguu.
wenye kutembea kwa miguu, 30,000.
Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na
Hilo sanduku la Mungu likachukuliwa na maadui. Na Finiasi watoto wa Eli
wakawaua.
wakauawa.
Basi mtu mmoja wa Benyamini
Basi akabaki mtu mmoja Mbenjamini akakimbia
akafika Shilo siku ile ile,
akafika Shilo kwa madhabahu. Siku ile ile tu akafika kwa madhabahu.
hali nguo zake zimeraruliwa
Nguo zake zimeraruliwa kabisa sababu ya vita.
na mavumbi kichwani mwake.
Na mambo ni mbaya.
Alipofika, tazama, Heli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea.
Alipofika, tazama, aha, akingojea.
Maana moyo.
Wanahangaika kutafuta ukweli, wameupata na wanasema hawajaupata. Nimekwambia sasa, dawa yako iko kwa madhabahu na hatari yako iko kwa madhabahu ya kwenyu.
Amen. Amen. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza.
Yes. Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Yes.
Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pake mitume.
Ndio. Yes.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Akasemaje?
Kilipokuwa kwako akikuwa mali yako,
Hiyo shamba ilipokuwa yako, si bado ilikuwa mali yako?
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Na hata hiyo shamba ilipouzwa, hiyo pesa haikuwa tena kwa uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako,
Imekuwaje sasa neno hili umeliweka moyoni mwako?
hukumwambia uongo mwanadamu,
Huku unamwambia mwanadamu uongo.
bali Mungu?
Bali Mungu.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania aliposikia hayo maneno akaanguka na akakufa kwa hofu nyingi.
Hofu nyingi ikawapata watu wote
Yes.
waliowasikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ni kama hiyo ilikuwa na shamba ya kusika watu, si ndio? Juu alikuwa na akasikwa immediately, hata hakukaa, hata hakupelekwa moshari. Juu si maandiko hapo mbele inasema mwenzake alipokuja aliambiwa na wewe mumekula njama, hata miguu ya kuondoa mwenye ameenda kusikwa mwenzako haijakauka. Hiyo kanisa iko imekorogewa. Hebu soma hapo baba.
Mstari wa 7.
Ndio.
Hata muda wa saa 3 baadaye,
Masaa matatu later, 3 hours later, ambia jirani yako 3 hours later.
3 hours later,
Nilikwambia uchuke jirani asilale. Mwambie hii ni madhabahu inataka ulale. Mwambie wewe. Mwambie usilale kabisa. Mwambie leo ni hatari. Mwambie leo ni siku yako ya kujikomboa. Mwambie ya kujifungua.
hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Yes. Aha, mke wake ako nyuma na ile kakiatu watu wanavanga tango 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 kinyera kango kango. Mzee alikuwa fika mbele, madamu akakuja akiwa nyuma, tembea kama sharani.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Petro akamwambia, yaani mliuza shamba kwa hiyo pesa?
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Akasema ndio, kwa thamani hiyo hiyo.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Petro akamwambia, imekuwaje sasa mpaka mnamjaribu Roho Mtakatifu wa Mungu?
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni,
Angalia, hata mke wake hakungoja aone mwili wa mke wake, wa mume wake. Alisikwa haraka haraka.
nao watachukua nje wewe nawe.
Hata wewe utachukuliwa nje. Jamaa hata apigi magoti aseme msamaha. Amenyamaza tu.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Dakika hiyo hiyo pa Roho wa Mungu akamuua.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa.
Kuna majamaa nao wako tayari kusika haraka haraka. Hii dunia yake inakuwaga funny. Yaani hata hawana nafasi ya msamaha. Ate baba muhurumie. Ikaishia wapi? Uliza jirani yako, umedanganya Mungu mara ngapi? Mguse mtu, muulize ni nadhiri gani uliweka kwa Mungu. Muulize ni dhabihu gani uliahidi utafanya na hukufanya.
Mimi nataka tuongee, hata wale mko na mic tuongee. Uliza jirani yako, ni nini uliahidi kwa Mungu na hujafanya?
Mimi uliahidi kwa Mungu na hujafanya.
Mwambie hiyo sasa ni nadhiri.
Hiyo sasa ni nadhiri.
Mwambie dhabihu zako na za kwenyu, kama za kwenyu zina shida za kwako,
Dhabihu zako na za kwenyu, kama za kwenu zina shida za kwako, Utapigwa.
utapigwa tu. Hallelujah. Nisomee Samueli wa First Samuel tena 4 verse 8. Umesoma hawa hapo?
Tumesoma. Tusome kitabu cha Marko.
Nisomee kwanza First Samuel chapter 4 verse 8. Tumesoma hiyo?
Tumesoma.
Sababu wewe sikumwachia biashara ni mwizi. Ukimwachia kidogo anakuangalia na ameokoka na mnarudia na Bwana asifiwe. Kumwacha kidogo 500 ameweka hapa. Na ndio unaona wamama wanasumbuliwa na kansa za huko. Kuacha mwanaume kidogo amechukua 200 ameweka hapa kabonjo lake. Ndio unaona na wao pande nyingine kunaleta shida. Kidogo kidogo umechukua umenyokoa 100 nyingine 5 umeweka kwa socks. Na unaanza kuimba nyimbo za kanisa. Jehova ndakwambararia. Oh. Ambia jirani yako, mwambie kuwa chumvi. Mwambie ukijenga madhabahu, my friend, unaona ukijenga madhabahu, wacha nikuambie, ukijenga madhabahu vile Mungu anaweza kukuinua, hauwezi amini. Shida ni uko kwa madhabahu. Nisikize, hebu niangalie hapa kidogo. Uko kwa madhabahu na unataka kujenga madhabahu juu ya madhabahu nyingine. Soma maandiko vizuri. Inasema mtumishi wa Mungu Eliya alipotaka kujenga madhabahu ya Jehova, alibomoa madhabahu yale yalikuwa yamejengwa na manabii wa Baali. Are we together, church? Kisha akachukua mawe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Kila jiwe limesimamia kabila moja ya Israeli. Akaweka kuni na akachukua ng'ombe akachinja, akatandika juu. Akasema mitaro ichimbwe. Mitaro ikachimbwa. Akasema watu chukua baketi 4 za maji. Mwaga raundi ya kwanza, mwaga raundi ya pili, mwaga tena raundi ya tatu. 4 times 3. Unajua wale manabii wajui kile jamaa anapanga hapa. Sasa kuna mahali nataka tuelewane. Maji inaweza suilia Jehova the consuming fire. Sababu yale mawe 12 yamesimamia kabila 12 za Israeli, na Mungu aliambia Israeli nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hivyo akiitwa na Eliya, aoni Eliya, anaona mawe 12, anaona baketi za maji 12. Haleluya! Kwa hivyo moto haukuwa na budi kushuka. Umemuita Mungu hawezi kuja, sababu hauna madhabahu yaliyo na namba ya kiungu. Ndio unaona mnateta na mtu hajaokoka, anakuambia nitakuonyesha. Anateremkia hapo, anaenda kwa mganga fulani, anaenda anaambiwa tuletea mbuzi mweusi na ulete 20,000. Anaenda analeta mbuzi mweusi na 20,000. Mara moja ibada inatengenezwa ya kiushetani. Ikiinuliwa kwa hanga. Wewe umebeba tu maneno. Yes ni Bwana, nimeokoka, rika po sandarararara ropo po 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 po. Kwa hiyo ropo po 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 haina dhabihu. Yule ameenda kwa mganga ameambiwa kinyuma nyuma, kinyuma nyuma, toa nguo, toa viatu, ruka moto, keti hapa. Nanga ngangu. Akikwambia ikuwa kuangalatana kuangalatana, unakwambia unaangalatana. Can you imagine mtu anakuja anakupatia 100, anakununulia vitu ya 8 bob, unamrudishia 800. Akili inakuangia inakudanganya ati ni 1000 umechukua. Sasa what kind of business is that? Ore akwere ule alikwambia atakuonyesha mali ameenda amejipanga with no compromise.
Lakini wewe umekuja kwa Mungu wako, hauna madhabahu. Baba atanisaidia. Nikuulize, umelipia mtoto school fees ukashindwa kujilipia madhabahu? Salimia mtu, mwambie ni mambo ya kiroho. Nakwambia tulihubiri na mtu mmoja, mhubiri mmoja miaka 9. Shati inaisha kola. Naenda kwa majamaa wa sharani, anang'oa hiyo shati kola, anageuza. Huku mbele kunakuwa nyuma. Nakaa tena navaa miezi kama 3 4, juu inafuliwa karibu kila siku. Inaisha tena. Naenda namwambia imeisha tena. Naambia tufanye aje? Namwambia hata mimi sijui vile tutafanya. Kaniambia fanya hivi, tung'oe shati mikono. Hiyo mkono moja tutengeneze kola. Namwambia na kweli idea mzuri. Unajua ukiwa na madhabahu ya umasikini, mapepo uanga inakuconnect na mtu mwingine ako na umasikini kama wewe. Haujawahi kuta masikini amekuja na mkebe girasi ya mchele, yani amebakisha girasi ya mchele na mwingine naye amebakisha girasi ya maharagwe. Wanaambiana tu combine mchele maharagwe. Akanikatia shati mzuri. Akaniambia wacha nikuonyeshe, tufiche hii mkono moja ndio hiyo ingine. Yaani hata anionei nitanunua shati ingine, ananionea tu itaisha, na ukweli ikaisha. Nikarudi kwa tena mkono ile yangu, akaniambia oh, pastor hii bado iko, akachomoa mahali. Nakwambia unahubiria watu kanisani sasa, unaambia Bwana anakuja, mtabarikiwa, mtaendelea. Na unasikia Sunday, Bwana asifiwe, amen. Tulihudumiwa baraka nikapokea. Kahudumiwa mtoto niko naye, nikahudumiwa kazi ndio hii. Niahidiwa pesa nimepokea. Niahidiwa moto nimepata. Sasa hiyo sisi hata hakuna moto, ni shida. Unauliza msichana anakuruka kama kiroboto. Sababu anakuangalia na shida, huyu jamaa tutaenda yeye na yeye wapi? Madhabahu hairuhusu. Mpaka ndanda moja akaniambia kabisa, brother uko sawa lakini sioni kama tutasaidiana. Kabisa. Haki nilienda kulala mapema, nililia kwa blanketi. Yaani imagine msichana akiwa amesimama na akakuangalia kutoka juu mpaka chini. Juu mpaka chini na ameuma lipstick na nywele ameshuka zingine za kulalia, hapa akanifanyia hivi. Akaniambia brother uko sawa lakini sioni tukisaidiana. Sababu nilikosa 800 ya kushukwa ya kichwa 800. Nililala saa 12 mapema, blanketi silikiona. Kwa nashika blanketi za Mungu. Yaani naongeleshwa hivyo kabisa huko. Si Mungu ana shida, ni madhabahu. Mpaka siku ile nilifunguka macho nikaenda nyumbani kwetu nikashika mbuzi moja nikakuja nayo. Nikaletea Mungu, nikamwambia Mungu sasa akibadilisha mambo. Kidogo kidogo kanisa ikawa inajengwa tena. Nilikuwa nimenunua mabati ya mifereji. Sio hii, ile mabati ya inaitangwa dumu sasa. Ile nilikuwa nimenunua ya kujenga. Mabati karibu sijui 20 watt. Nikaenda nikatoa yote kwa nyumba. Nikapeleka kwa kanisa. My sister akaniuliza, ulikuwa umenunua mabati ya kujenga, unapeleka kwa kanisa tena? Nikamwambia wewe ninyamazie. Sababu nikimsikiza nitarudisha mabati kwa nyumba. Na hii mabati nilikuwa nimepasua mbao miti 4. Yeye mwenyewe tumejenga kanyumba ya kutairi kijana yake. Sasa ilikuwa ya kanyumba hiyo ama ilikuwa ya nyumba yangu? Aoni mbao zile ametumia zangu, anaona mabati ninayopeleka kwa Mungu. Nikapeleka mabati kajenga kanisa na nikalilia Mungu sana. Na nikajua sasa mambo ya kujenga imeisha. Kutoka hapo ndio neema ilianza. Nikaanza kuona kashati, nikaanza kuona nanunua kiatu, nikaanza kuona ninalipa nyumba. Can you imagine nyumba ya 200 na unafungiwa? Nyumba, mambo ingine ni mapepo. Usishangae kuona mtu amekuwa makasingo miaka 7. Si singo iko na shinda. Singo unafaa uingie mwaka moja utoke uende ndapo. Miaka 2 uende ingine. Miaka 5 uelewe. Ukiwa umekanyanga madhabahu yaliyo na dhabihu zako. Sasa uko kwa madhabahu haina, ni kama gari haina mafuta. Unaambia dereva harakisha. Sasa mimi dereva Pastor Jacob nitaharakisha na wewe mwenyewe umekwama bwana. Salimia mtu, mwambie jikwamue leo. Mwambie jikwamue, mwambie mambo hii ni simple. Tusomee hiyo First Kings.
Salimia mtu mwambie usifuatwe na watu wa mashida.
Yes.
Waliokukataa kwa shida, usifikirie ukiwa umebarikiwa mtapere.
Ndio. Yes.
Sasa nini ananiambia hata wewe? Sasa hiyo nimeduka kasuti hivyo. Sasa ingine ukibarikiwa ringa na Yesu Bwana. Ukibarikiwa ringa na Yesu dada. Hey! Kwanza napendaka ile style nyingine wa mama wanashukanga wanakaa wanashtua. Napenda hiyo. Unakaa unasua. Ya, wanajua huko huko ya. Ya. Fanya fanya hivi ya, hata kama una nywele zilikatika, fanya hivi madhabahu leo itakutetea. Nywele zitamea, fanya fanya hivi. Wewe fanya hivi. Wewe si ufanye hivi. Simu zingine kata na unblock. Simu zingine kata na unblock. Sasa mtu alikukataa. Habari undaria kiwango hiki nene ya mudhoa. Kwa Mungu naambia dada, kuna mahali tunaweza enda na wewe. Nasikia sauti ya Mungu, kuna mahali tunaweza enda na wewe. Simama kwa miguu yako. Mwinulie Bwana mikono. Twasema,
Jesus. Asante.
tunasema
Asante.
Mwana wa Mungu,
Asante ewe Mungu wangu.
Inue zote kanisa kwa upendo, kwa roho moja, tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri. Hapana, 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 hapana. Nimesema sadaka nzuri pamoja na shangwe na vigelegele, na vigelegele, na vigelegele, na vigelegele. Aya, bigger than that, bigger than that, louder than that. Shangilia Yesu. Thank you. Thank you. Mungu apokee sifa na shukurani na utukufu kwa pale tumefika. Basi msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo unafuatia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai, ni mimi wako Reverend Jacob kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry Nkubu. Na Nkubu tuko opposite kiwanja ya Shaban Grounds. Nyuma yetu kuna GK, nyuma yetu kuna Pamoja College na the other side kuna GK Dispensary, na hapa ndipo tunapatikana kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano, siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Ukipanga kuja njoo na uje ukitarajia kwake Bwana Yesu. Iwapo ungependa kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye runinga yako ni 0720 656480. Namba ya simu inapita kwenye runinga yako ni 0720 656480. Vile vile hiyo namba unaweza kuitumia kwa sadaka, matoleo ama fungu yako, na itakuwa vizuri, na ikifika Mungu atakuwa amekubariki na atakuwa amekutenda mema. Basi tunashukuru kwa sababu ya ule muda umeutenga. Hiyo namba nimeisoma, unaweza kuitumia ukatuandikia, ukatuambia uko wapi, unaitwa nani na kipindi hiki kinakubariki na njia ipi. Nashukuru Mungu sana kwa sababu yako kutufuatilia mpaka hii dakika. Mungu usima akubariki na kutende mema. Na kuaga nikisema kipindi kinaendelea. God bless you. Basi tumetoka online, tunashukuru Mungu. Sasa tunataka tuingie kwa kumtolea Mungu sadaka zetu. Iwapo nahitaji bahasha ya kumtolea Mungu fungu. Unajua hata mahitaji yako yanaweza kuwa kama Mungu. Unakuta mahitaji yako mpaka unakula fungu, mpaka sadaka, mahitaji yako yanakuwa.
Purchase your track today.